Unakumbuka kipindi ambacho Jaguar alisema kwamba kama Harmonize amemzidi pesa basi yeye ataacha muziki? Na Harmonize akaja kumjibu kwamba bro, yani mimi nikifika umri kama wako nitaacha muziki. Yani ningekuwa wewe mimi ningeacha muziki kwa sababu age imeenda bro. Alafu hizo za kuanza kujibizana kuhusiana na pesa bro, are you? So yeah, bado imeendelea na juzi kati unajua Jaguar ana ngoma mpya yuko na Lava Lava. So anafanya media tour sasa hivi na alikuwa pale Kiss Radio nchini Kenya pale na akaweka wazi bana, si unajua kitu kikitrend lazima aulizwe. So akasema sina beef na Harmonize but I'm richer than them. Kwamba hana beef na Harmonize lakini yeye ni tajiri kuliko hao wengine. Sasa Harmonize amekuja na yeye anamwambia kwamba bro, wewe sio mtoto, yani wewe ni mkubwa, age imeenda, lakini pia achana na hizi mambo za muziki hazikupendezi. Sijajua sasa Harmonize ana nisemaje? Niseme anajiamini kivipi? Kwa sababu unajua kina Jaguar ni wakubwa kwake, yani Jaguar ni brother fulani hivi ambaye kila engo amemzidi Harmonize, yani ukubwa. Nisiseme kwenye pesa kwa sababu Harmonize ndo ana argue na Jaguar kwenye swala zima la pesa, lakini Harmonize ndo amemjibu hivyo Jaguar. Karibu sana, hii ni ETrending, Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry, of course. Bintu Jel always niko hapa kukupa story zote zinazo trend kwa upande wa burudani. Na leo niko na Harmonize na Jaguar kutoka nchini Kenya, na leo tena wana jambo jingine baada ya baada ya Jaguar kufanya interview na kusema kwamba hana beef na Harmonize lakini yeye ni tajiri kuliko hao wengine. Harmonize amemjibu pia, anamwambia wewe usilete utani wewe. Umri umeenda bana. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Kiss 100 Kenya, wao wameposta video ya host wao akiwa na Jaguar kwenye interview, alafu wakaandika kwenye hiyo post, wakaandika kwenye Insta story wakaandika sina beef na Harmonize but I'm richer than them, alafu wakamtagi Jaguar, afu wakawatagi na hao watangazaji ambao ni Chitondi Love na Kwambox, alafu akaweka hashtag Chito and Kwambox. So yeah, Harmonize akaireposti hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu na yeye akaja kuandika maneno yake hapa hivi. You got no money, yani kwamba hauna hela. You got no money and you are not young big bro. Stop this music thing. Aki haikupendezi. Yani kwamba hauna pesa na wewe sio mdogo kaka mkubwa. Achana na haya mambo ya muziki, hata hayakupendezi. Sasa Harmonize anazidi kuchochea, yani moto unaowaka anazidi kuwekea kuni ili uwake zaidi. Unajua Jaguar ni mwamba fulani ambaye back in days wakati ndo tunaanza kufuatilia mamiziki na nini, mamiziki ya Kenya, so na sisi tunaenda international maana tushatoka nje ya nchi hapo. Jaguar alikuwa anatajwa kama msanii mwenye pesa kwa nchini Kenya, lakini pia ametoka familia fulani ambayo ina uwezo. Tukaja kuona amekuja kuwa mbunge, akaanza kujihusisha na mambo ya siasa, which is ilimjengea wigo mpana zaidi wa kujulikana, wa kuweza kupata kujiongezea kipato, kwa sababu just take a look, anapiga pesa zake kwenye muziki, anakutana na watu wa muziki, anapata deals za muziki, and then ameshaenda upande wa siasa, anapiga pesa zake kwenye siasa, anapata connections za kwenye siasa, alafu pia anatanua wigo wake wa kisiasa. Sasa haba na haba, Waswahili wanasema hujaza kibaba. So yeah, wanachanganya. Na kama unakumbuka walitaja list ya wasanii wenye pesa East Africa, na wakamweka Harmonize huko juu, wakamweka Akothee, which is Jaguar hakufurahishwa kabisa na hicho kitu, na akasema kama Harmonize amemzidi pesa basi yeye ataachana na mambo ya muziki. So Harmonize naye anazidi kuinsist kwamba achana na haya mambo ya muziki kwa sababu umri wako umeenda bro, alafu yani haya mambo hayakupendeza. Harmonize anazidi kukazia hapo hapo kwamba mambo ya muziki Jaguar kama achane nayo kwa sababu umri wake umetembea na mambo ya muziki. Sijui Harmonize anamaanisha mambo ya muziki ni ya watoto, kwa sababu tuna watu kama wakina Sacrifice, tuna anaitwa nani, Elton John, tuna watu kama wakina Ken Rogers marehemu ambaye alifariki, alikuwa mkubwa sana.
Lakini muziki alikuwa anafanya, so I make sense kumwambia mtu eti ni mkubwa sana achane na muziki, lakini sijui kwa yeye facts zake ni vipi, au ndo hilo battle, a silent battle kwamba yani kwa vyovyote vile mimi nitakuchokoza, kwa sababu anasema ili ushinde, mbinu ya kwanza muharibu mshindani wako kisaikolojia. Kwanza muaminishe kwamba wewe hakuwezi, muaminishe kwamba yeye anachokifanya kinachekesha. Yani ukiweza kum distract kihisia, sijui niseme kimafikirio, basi utakuwa umeweza kwa asilimia kubwa, kwa sababu trust me, utamjengea confidence yake kuwa ndogo, yani kuwa unconfident. Alafu ukimfanya hivyo, una uwezo mkubwa sana wa kumchezesha unavyotaka wewe. Yani kama umeshacheza na akili yake, it means utamchezesha unavyotaka wewe. Sasa sijajua kama ndo kitu ambacho anakifanya Harmonize au he's just going extra miles, kwa sababu unajua haya mambo ya kutupiana maneno mtandaoni, kuna sometimes inaweza ikawa tu watu wanaongea tu hivi mitandaoni, lakini wako vizuri. So I don't know which is which, ila Harmonize anajaribu kumwambia Jaguar kwamba aachane na mambo ya muziki kwa sababu umri wake ni mkubwa, mambo ya muziki anasema waachie watoto, lakini pia anamkumbusha kwamba hakuna pesa ulionayo bro, so don't get twisted. Wewe huna pesa, alafu pia wewe sio mdogo big bro, alafu pia achana na hizi mambo za muziki kwa sababu hazikupendezi. Harmonize ni kama anacheza sana na akili ya mheshimiwa Jaguar. Ila ndo hivyo, mambo mengine unajua unaweka mbali mambo mengine yote, unacheza nayo kama ambavyo inataka ucheze nayo, kwa sababu hii imecheza sana ki entertainment. So tunaweka pembeni hayo mambo ya uheshimiwa na nini, tunakuja upande wa music, which is very normal kwa beefs kama hizi. Sasa sijajua hii nayo ni beef au ni misunderstanding tu ambazo zimetokea kati ya Harmonize na Jaguar, kwa sababu hakuna shida mtu akikwambia wewe una pesa au hauna pesa, which is wewe ndo unajua ukweli. Mi sioni kama kuna shida, lakini pia hakuna shida kama mtu akisema ataacha muziki kwa sababu ya wewe kumzidi pesa. So sijajua nani na nani wanatakiwa wawashauri hawa watu. Watu hawa karibu nafikiri wameshindwa hili, ndio maana haya yote tunayaona mtandaoni. Lakini nafikiri kuna sauti tu ikitumika hapa watatulia, kwa sababu hizi nazo si nzuri sana, hazileti picha nzuri ya sasa kwa wasanii kama Harmonize na Jaguar. Unajua Harmonize tayari watu washamwamini nchini kwetu Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Jaguar same wise, kwa sababu yeye tena anaenda both ways kwenye siasa na kwenye music. Kwenye music tushamwamini sana, mpaka hapa tunamzungumzia, it means we have very good faith with him. Na kwenye siasa pia wananchi wake walimchagua kwenye jimbo lake, so ana imani pande zote mbili, na naamini hii sio picha nzuri kwa watu wote ambao wamewapa imani zao. So haya mambo anaweza akamaliza. Am I right? Mimi naitwa Sarafina Jerry bana, niachie comment yako hapo. Wewe unahisi hii iko sawa kimuziki au wanajilet down wenyewe? Drop your comment. Binto Jerry, Sarafina Jerry, nilikuwa na Webline Computers, and just like that I'm done. Bye.